Haleluya. Salamiane. Happy New Year. Hebu angalia sura ya jirani yako, mwambie Happy New Year. Mwambie wewe ni mshindi. Uko na Bwana. Utafaulu mwaka huu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Keti, Bwana akubariki unapoketi. Karibuni tena kwa sehemu ya pili ya ibada yetu ama ibada ya pili, tunapoendelea na neno la Bwana. Neno la Bwana linasomwa katika Isaya mlango wa 40. Neno la Bwana linabeba mada ama theme ya mwaka huu katika Isaya 40 mstari wa 30 na 31, ni mwaka wa kupaa juu kama tai. Sema nitapaa juu kama tai mwaka huu. Kama unasema kwa bidii, nitapaa juu kama tai mwaka huu. Ah, haleluya. Lakini kabla hatujapaa juu kama tai, kuna mambo fulani lazima yatangulie. Kabla hujafika pale, kuna mambo fulani lazima tuyaangalie, yale ambayo Bwana anataka yatendeke. Kujiandaa kupaa juu kama tai, lazima tujiandae, lazima tuwe tayari, lazima tuwe na mpangilio. Ah, haleluya. Chapter 40 of Isaiah ni chapter ya urejesho, ni chapter ya uponyaji. Ah, haleluya. Watu wa Mungu walikuwa wamepitia mambo mazito, walikuwa wamepitia shida, walikuwa wamepitia mapigo kwa sababu ya dhambi zao. Biblia inasema watu wangu wamepata malipo maradufu kwa sababu ya dhambi zao. Mara nyingi watu wa Mungu wanapitia mapigo kwa sababu ya dhambi zao, na Mungu anawaadhibu watu wake wale anawapenda, ili maisha yao yawe kulingana na mapenzi yake. Ah, haleluya. Hapa Mungu anasema number 1, tulizeni watu wangu. Comfort, comfort, comfort my people. Kiswahili sanifu. Tulizeni ama farijini watu wangu. Mungu angependa watu wake wafarijike mwaka huu. Mungu angependa akufariji. Mungu angependa akutulize, utulizwe. Ah, haleluya. Ah, haleluya. So, kitu cha pili ni kwamba lazima barabara ya Mungu itengenezwe jangwani. Lazima barabara ya Mungu itengenezwe jangwani. Barabara kuu. There must be a highway for our God in the desert. Ah, haleluya. Lazima kila bonde liinuliwe na lazima kila mlima ushushwe katika hiyo barabara kuu. Ah, haleluya. Ndio Bwana Mungu apate nafasi ya kupita kwa hiyo barabara. Na barabara ya jangwani ambayo inazungumziwa hapa hasa ni mioyo ya watu wa Mungu, ni maisha ya watu wa Mungu ambayo ilikuwa imekauka, ambayo ilikuwa imepitia mapigo, ambayo ilikuwa imeharibiwa, imekuwa Jangwa. Ndio Mungu anasema tayarisha njia katika jangwa. Ah, haleluya! Ah, haleluya! Mungu anataka barabara kuu itengenezwe katika moyo wako. Mungu anataka bonde ijazwe katika moyo wako. Maana ya bonde ni upungufu wako, ni udhaifu wako, ni kile ambacho umekuwa ukijaribu kumfanyia Mungu na unalemewa. Anataka akusamehe dhambi zako, anataka asamehe upungufu wako, anataka asamehe pale ambapo umelemewa. Ah, haleluya! Neema yake inatosha. Ukimlilia atakusamehe pale umepungukiwa, atakuzidishia nguvu pale umepungukiwa, na hiyo barabara itakuwa shwari. Haleluya! Mungu anataka milima na vilima ndani ya maisha yako vishushwe, ndani ya moyo wako vishushwe. Anataka kiburi kishushwe, kikuondokee. Anataka kujiinua kukuondokee. Anataka hali ya mtu kujiinua mahali ambapo hafai kuwa kuondoke, ukue pale Mungu anataka ukue. Mtu aseme amen. Biblia inasema Mungu anapinga mtu mwenye kiburi, anampa neema mtu mnyenyekevu. Ah, haleluya! Hiyo barabara ya Mungu isiwe na milima, isiwe na kiburi, isiwe na mabonde. Neema inatosha. Ah, haleluya! Kila kizuizi kiondolewe kwa hiyo barabara. Kila kitu ambacho hakimpendezi Mungu kiondolewe kwa hiyo barabara. Kila dhambi iondolewe kwa hiyo barabara kupitia toba. Haleluya! Kila dhambi iondolewe kwa hiyo barabara. Na Mungu anasema hiyo ni barabara kuu, anakuja kupitia barabara ya moyo wako, anakuja kupitia barabara ya maisha yako, anakuja kupitia hapo. Ah, Bwana asifiwe. Number 3, utukufu wa Bwana utaonekana kwa hiyo barabara. Come on. Utukufu wa Bwana utaonekana kwa hiyo maisha. Utukufu wa Bwana utaonekana kwa hiyo jangwa. Wakati Bwana wa majeshi anapita pale, atapita na utukufu wake. Bwana atakapopita kwa maisha yako, atapita na utukufu wa mvua. Mvua itanyesha pale jangwani kama vile inanyesha sasa, itanyesha jangwani mwa maisha yako. Mvua inakuja kunyesha wakati Bwana anapita katika jangwa lako. Mvua ya kiroho inanyesha kwa jamii yako. Mvua ya kiroho inanyesha kwa biashara yako. Mvua ya kiroho inanyesha kwa mwili wako. Mvua ya kiroho inanyesha kwa maisha yako. Utukufu wa Bwana utaonekana katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana utaonekana kwa nchi yetu. Uchumi wenye umedhoofika utapona. Nchi yenye imekuwa na misukosuko na magonjwa inarudi kupona katika jina la Yesu. Biashara yako inaenda kuamka tena, kwa sababu utukufu wa Bwana unapita kwa maisha yako. Ndoa yako itaimarika tena, kwa sababu utukufu wa Bwana unapita kwa maisha yako. Maisha yako yataimarika tena, kwa sababu utukufu wa Bwana unapita kwa maisha yako. Ah, haleluya! Pale ambapo kulikuwa hakuna maisha, kutakuwa na maisha tena. Katika hilo jangwa itakuwa na misitu katika jina la Yesu. Miili ambayo ilikuwa imedhoofika na magonjwa itapata afya tena. Ah, haleluya! Mawazo ambayo yalikuwa yamekuwa duni yataanza kuzalisha tena katika jina la Yesu. Sema, utukufu wa Bwana unapita kwa maisha yangu.
Bwana anapita kwa maisha yangu. Bwana anapita kwa moyo wangu. Utukufu wake utakuwa kwa nyumba yangu. Utukufu wake utakuwa kwa biashara yangu. Utukufu wake utakuwa kwa maisha yangu. Sitabakia vile nilivyokuwa tena, katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Number 3. Lazima kila mwanadamu aamini kwamba hawezi bila Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza chochote bila Mungu. Biblia inasema katika hiyo chapter kwamba piga sauti, sema kila mwanadamu ni nyasi. Piga sauti, sema kila mwanadamu ni kama maua ya kondeni. Haleluya. Nyasi inakauka, maua yanaanguka na kukauka. Mwanadamu ni wa muda mfupi. A human being is temporary. Haleluya. Mwanadamu ni kama nyasi. Mwanadamu ni dhaifu. Mwanadamu ni mnyonge. Haleluya. Mwanadamu utamuona ananawiri leo, utamuona anainuka leo, na kesho utamuona amestawi leo, na kesho hautamuona tena. Ni kama maua ya shambani. Haleluya. Lakini Bwana mwenyewe anategemea hiyo nyasi kufanya kazi yake. Bwana mwenyewe anategemea hiyo nyasi kuhubiri Injili. Anategemea hiyo nyasi kufanya maombezi. Anategemea hiyo nyasi kufanya kazi yake. Haleluya. Bwana anapokutia nguvu utaweza fanya mambo yote, hata kama wewe ni nyasi, hata kama wewe ni maua, atakuwezesha kufanya kazi yake. Haleluya. Haleluya. Bible says, I can do all things through Christ who strengthens me. Ninaweza fanya mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Haleluya. Mwanadamu ni nyasi, lakini Bwana anategemea hiyo nyasi kufanya kazi yake. Bwana anatia nguvu hiyo nyasi kufanya kazi yake. Bwana anatia nguvu hiyo nyasi kumwimbia. Bwana anatia